Bado tupo na ripoti za usajili kwenye ligi ya Tanzania na sehemu mbalimbali, na hasa tumejikita kwenye ligi yetu, lengo likiwa ni kukujuza wewe yale yanayoendelea kwenye maswala ya usajili na update kibao za kimichezo. Ni sehemu moja tu ambayo unaipata ambako ni hapa. Hakikisha kwamba una subscribe kama bado hujafanya hivyo, na utakuwa sehemu ya familia hii kubwa inayopokea na kuzipata taarifa mbalimbali za kimichezo. Mimi nasomeka kama Kevin Novat kwenye Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Unaweza ukapita kote huko alafu tukaona namna gani pia kupeana update zingine. Lakini kwenye kuhakikisha kwamba taarifa hizi zinakufikia, klabu ya Simba wanakaribia kumsajili beki wa Ivory Coast Mohamed Ouattara mwenye miaka 23 kutoka Al-Hilal ya Sudan. Mohamed Ouattara alicheza chini ya meneja wa Simba hivi sasa Zaron Maki katika klabu ya Wydad Casablanca na Al-Hilal ya Sudan. Kwa mujibu wa vyombo vya habari Sudan, vilabu hivyo viwili vilifikia makubaliano ya mchezaji huyo atasafiri na ndege kuelekea Tanzania makuja Tanzania siku mbili zijazo ili kuweza kukamilisha dili lake hilo. Ni mchezaji anayedaiwa kuwa na uzoefu mkubwa wa klabu bingwa barani Afrika na hivyo huenda akatoa katika klabu ya Simba, lengo likiwa ni kuja kuongeza nguvu katika eneo la ulinzi la klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambayo inaonekana kujiimarisha katika eneo la ushambuliaji pamoja na kiungo kwa siku za hivi karibuni. Mchezaji ambaye alikuwa akitajwa hapo awali ilikuwa imetajwa kwamba huenda Simba wakawa kwenye mazungumzo na Herve Ngomo kutoka Coton Sports ya Cameroon. Ngomo alikuwa akihesabika kama mrithi wa Pascal Sejiwawa kikosini hapo, lakini dili lake hilo limezimwa ghafla na kocha mkuu ama meneja wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, namzungumzia Maki kwa maana Zaron Maki, kocha mpya wa Simba, ambaye pendekezo lake kati ya wachezaji hao wawili alimtaja mchezaji Mohamed Ouattara ambaye yeye alishakuwa kocha wake katika vilabu viwili vya Wydad pamoja na Al-Hilal ya Sudan. Hivyo imekuwa rahisi sana kwa mchezaji huyo kukubali kutua katika miamba hao wa soka hapa nyumbani ikitokana na ushawishi wa kocha huyo, lakini pia ikitajwa kwamba dili la Herve Ngoma litaazimwa rasmi endapo mchezaji huyo atatua nchini rasmi kujiunga na miamba wa soka hapa nyumbani nchini Tanzania, ambao wanataraji kushiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika, na hivyo wanajipanga kisawasawa kuona namna gani ambavyo watasogea katika hatua kubwa na nzuri zaidi mbele, kwa maana tofauti na hatua ambazo walishawahi kuzifikia. Una mtazamo gani? Una maoni gani? Unaweza pia kuniandikia kwenye uwanja wa comment, kisha mimi nitasoma kile ambacho wewe umekiandika moja kwa moja. Niandikie pia kwenye uwanja wa comment kile ambacho unafikiri mpaka sasa Simba wameshakwisha kukifanya. Na kwa kufahamisha tu ni kwamba Simba wameshakwisha kusajili wachezaji watano, wakiwemo watatu wa kimataifa na wawili wakiwa ni wazawa. Wazawa ni Habib Kiombo, lakini akiwa ni Nasoro pia Kapama, kwa ni idadi ya wachezaji wawili wazawa. Wachezaji wa kimataifa ni Moses Phiri kutoka Zambia, ametambulishwa pia Victor Akpan kutoka Nigeria ambaye alikuwa akipiga na Coastal Union, pamoja na Augustine Okra wanamuita Magic kutoka Ghana ambaye naye ndo alikuwa ametambulishwa katika siku ya jana. Kwa hiyo ripoti mbalimbali zitaendelea kukufikia, nani ataendelea kutambulishwa zaidi, lakini kwa mujibu wa ripoti za Simba na uongozi wake unaeleza wazi kwamba wamebakisha idadi ya wachezaji watatu wa kuwatambulishwa, ikiwa ni pamoja na beki huyu Mohamed Ouattara. Mara baada ya hapo kuna Manzoki pamoja na Nelson Okwa. Hawa ni wachezaji watakaokamilisha idadi ya wachezaji watakaosajiliwa na Simba katika dirisha hili kubwa la usajili. Mara baada ya hapo Simba wanaenda Ismailia pale nchini Misri kwenda kuhakikisha kwamba ndipo ambako wanaweka kambi yao kwa ajili ya pre-season, kisha watarejea nchini Tanzania Agasti 5 kwa ajili ya kuhakikisha wanajiweka sawa pia na michuano mbalimbali, lakini kuelekea Simba Day na kuelekea ngao ya hisani. Itakumbukwa kwamba Simba Day itakuwa tarehe 8 mwezi wa 8, kwa maana ya 8, na wenyewe watarejea tarehe 5. Kwa maandalizi mengine yatakuwa yamekwisha kukamilika ya kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba, huku kocha huyo akieleza kwamba wiki 2 hadi 3 zitampa nafasi ya kukifahamu vizuri kikosi chake. Niandikie mtazamo wako, maoni yako na kile ambacho unakifikiri kuhusiana na taarifa hii.